BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ni matarajio yangu mradi huo wa upandaji miti utakapokamilika utasaidia sana kupendezesha mji wetu, hasa kwa kazi kubwa na nzuri inayofanywa kuimarisha miundombinu ya barabara zinazoendelea kujengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Muhimu kutoka kwa wananchi ni kuendelea kutoa mashirikiano kwa manispaa katika kuitunza miti hiyo. Mstahiki meya wa Baraza la Manispaa mjini Unguja Ali Haji Haji ametoa wito huo mara baada ya kikao kazi na wataalamu wa mradi huo.
Kwa hiyo niseme kwamba ni mradi ambao utakuwa na manufaa makubwa kwa kizazi cha sasa hivi na kizazi kijacho. Kwa hiyo niombe sana wananchi kuweza kushirikiana na Baraza la Manispaa Mjini, lakini pia tuna tabia ya kupanda miti kwa sababu miti ina faida nyingi katika maisha ya kila siku.
Ali Idrisa ni msimamizi wa mradi huo, amesema hali tuliyonayo ya joto Zanzibar na duniani ni ushahidi tosha kuwa mradi huo utasaidia kupunguza joto, kuhifadhi mazingira, kulinda hali ya hewa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivyo kwa sababu nafikiri tunaona sasa jinsi ya hali ya kiwango cha joto katika dunia, katika nchi yetu kimefanya nini? Kimeongezeka. Sasa hivi ukiangalia asubuhi ukiamka temperature tayari ishafika 34, 35. Ingia mchana inafika mpaka 37, 38. Kwa hiyo tunaona kwamba jinsi yani joto. Sasa kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu miti ina mambo mengi kidogo, lakini mambo mawili makubwa kwetu sisi labda kupendezesha mji moja, lakini la pili kuwa ni makazi, ni shelters ya nani? Ya watu.
Msimamizi huyo ambaye amebeba nafasi ya kiungo kati ya wafadhili au wataalamu na kwa upande wa manispaa ameongeza kuwa kutokana na hoja ya uhifadhi ndiyo maana wataipanda katika maeneo mbalimbali ya kijamii ili iwe rahisi katika kuishughulikia.
Huu utashirikisha CBOs, hivi vikundi vya kijamii unaitwa civil based organization, society based organization. Yes, na katika kwa vile tunafikiri tulitaja na kupa tu tukamtaja Botanic. Botanic advantage ya huu mradi kwanza, Botanic ambaye alihurishwa mwanzo ndio atakayemzalishaji mkuu wa hizo mbegu. Sasa Botanic yeye atazalisha mbegu, atapata pesa, kwa hiyo ile kikundi kitapata pesa za kuzalisha zile mbegu, lakini Botanic pia pamoja na jumuiya hizi nyingine, mfano Jumakwa, lakini jumuiya zote ambazo pia zinafanya kazi na manispaa. Kwa hiyo Jumakwa ipo Kwahani. Sasa hizi zitazalisha mbegu, watapanda na halafu ndio watashughulikia. Kwa hiyo manispaa atakuwa msimamizi, lakini hizi CBOs zitasimamia, zitakuwa washughulikiaji wa usimamizi. Na
upande wa mkurugenzi wa baraza la manispaa Ali Khamisi Mohamed ambaye ndio msimamizi mkuu wa manispaa hiyo amesema wako tayari kwa utekelezaji wa kazi.
Maana miti lazima tuipande, na miti unapotaka kuikata lazima uwe na sababu maalum. Unakata miti kwa sababu gani ambayo unakwenda kuikata. Miti inastawisha ile hali ya hewa pamoja na mazingira yote kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tumejipanga, na kujipanga kwetu maanake katika yale maeneo ambayo miti ilikatwa, basi tutakwenda kuirejesha upya miti ambayo itainufaisha jamii na wanafunzi na wazee wote kwa ujumla katika eneo letu la mjini.
Shura hiyo ambayo imefanyika katika ofisi ya Meya Darajani ilitoa nafasi kwa watendaji wa pande zote mbili kujadili na kubadilishana mawazo, huku lugha ya Kimombo ikichukua nafasi yake ya namna ya kuhitimisha mradi huo ambao utarejesha haiba mji wa Zanzibar.
Skip most obstacles and
Ya miti kiasi 1000 ikipanda pembezoni mwa barabara, maeneo ya skuli, hospitali na maeneo ya wazi, uko chini ya ufadhili wa nchi ya Ujerumani, unatokana na mashirikiano ya kirafiki baina ya jiji la Potsdam la Ujerumani na manispaa mjini Unguja. Unatarajiwa kuanza wakati wowote kuanzia sasa, utakaokwenda sambamba na mvua za masika zijazo.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.